بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444, kikao hiki cha leo tulimalizia katika juma lililopita kusoma kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul, na tukasema kuwa kikao kama hiki taendelea zaidi katika kuzungumza yale mambo yanayofungamana na familia na ulezi kwa ujumla. Na tukizungumzia ulezi, si lazima uwe kwa watoto peke yake, bali ni jambo limeenea mambo mengi sana, yaingia mpaka ndani yake masuala ya haki za mume kwa mke, haki za mke kwa mume wake na mengineyo. Tukachagua maudhu الطلاق أسبابه وعلاجه, na wako wengi katika wanaofanya utafiti wa masuala ya kisheria ambao wamezungumza masala haya, lakini tukachagua risala ndogo kiasi ya Sheikh Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan al-Harithi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kabla ya kuingia katika kuanza kusoma hii risala, ni jambo ambalo kila mmoja wetu afahamu wa anna at-talaq mushkilatun ijtima'iyya وأصبحت اليوم في بعض البلدان ظاهرة اجتماعية. Talaka ni mushkila ambao umeenea sana katika mujtamaa, mpaka imefikia leo imekuwa ni dhahira, yani ni jambo ambalo latokea sana kila mahali, lasikilika na kuonekana. Nafikiri karibuni walitoa ihsaiyat, sikumbuki, sikubeba simu hapa, lakini wametoa ihsaiyat ya zile talaka ambazo zotokea hapa kwetu Kenya katika ofisi ya kadhi, tukizungumzia Waislamu. Ile idadi yatia hofu namna watu wanavyolifanya ili jambo limekuwa mpaka ni jambo la kawaida. Jambo hili likatia wasiwasi familia nyingi sana, na ndio ukaona yule baba anayejali maslahi ya binti yake huwa ana wasiwasi sana mpaka katika kumuozesha binti yake kwa yale anayoyaona katika mujtamaa. Binti ya fulani yule ameolewa, haikupita mwezi amewachwa. Binti ya fulani yule amezaa na mume wake mtoto mmoja amewachwa yule. Yani ni jambo limekuwa, naweza kusema Kiingereza sema ni common, kawaida.
Mpaka baadhi ya watu imekuwa ndiyo ilaji ya mashakil yanayotokea baina ya mume na mke. Ona hakuna njia isipokuwa ni moja tu, achana naye, hatafuti njia yoyote nyingine munasaba ambayo yaweza kusababisha wakarudi pamoja watu wakawa kitu kimoja, wakaishi vizuri. Bimaana kuna baadhi ya ndugu zetu ambao pengine waheshimiwa katika mujtamaa, mtu akamuona fulani yule mashaallah, nafikiri ana busara, akamfuata, ndugu yangu mimi nina matatizo katika familia yangu, kuna kadha wa kadha, hivyo achana naye. Wanawake wengi bwana, mara moja na yule mtu ushaambiwa achana naye, ni yeye mwenyewe alikuwa amefungika kifikra, hajui afanye nini. Kwa badala ya kupewa mwelekezo mzuri, achana naye, hawacha. Kisha atakwenda kutafuta kwingine aoe. Akipatwa na matatizo, dawa nini, achana naye. Waweza kumpata kijana mdogo, nafikiri ashapitia katika harusi 5 6. Sasa tuseme kwa mfano, ile ya kwanza ilikuwa na sababu ya kimsingi kweli, ilikuwa yule mke umwache, tukubali hivyo. Yule unayekwenda kuoa wa pili, si basi utachunga ile misingi ya kuwa nisije nikaangukia katika lile shimo ambalo tayari mimi nishaangukia, nisije nikaangukia tena. Ukawa makini katika uchaguzi wako wa yule mke, na ukawa makini katika yale makosa uliyopitia kule nyuma, ukawa umesoma, lakini ukaona ni jambo ambalo limekuwa ni dhahira ijtimaiya ambalo limetia wasiwasi katika familia nyingi sana. Huko ni upande wa waume. Ukija katika upande wa wanawake sasa, pia nyimbo ya taifa asubuhi watu wakiamka kwendea ni wate ni wate, sababu yoyote inayotokea ni wate. Yaani yule mume aweza kufuatwa na neno nipe talaka, mpaka akilala hivi alisikia talaka talaka talaka, ni wate ni wate. Hii balaa gani? Ni hatari sana, jambo ambalo limeenea sana. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hili jambo la mke kuomba talaka kila wakati kawa ndio katika ulimi wake bila sababu yoyote, hana sababu ya kuomba talaka, akalikataza na kulitaja kuwa ni katika madhambi makubwa ambayo litampelekea katika kumwangamiza yule mwanamke. Kuna sababu nyingi wamezitaja wanawavyuoni na wale waliofanya utafiti katika suala hili, sababu hili jambo haihitaji utafiti wa makini sana katika kujua zile sababu kwa kupitia yale mashakil ambayo yatokea kila siku katika mujtamaa wetu. Sababu ni nini? Na pengine sisi hapa tuzungumzia talaka talaka, sijui kama sote tufahamu maana ya talaka ni kitu gani. Ingawa sisi hapa hatutakuja kuzungumza ahkam zinazofungamana na talaka, kwa mwanamke ataka nafanye hivi na mume afanye vile, hatuzungumzii hilo sisi. Hiyo katika sehemu yake hasa upande wa fiqh. Sisi hapa tuzungumzia asbabu talaq, zile sababu zilizopelekea hili jambo la talaka. Lakini kabla ya kuingia kuzitaja hizo sababu, kuna dharura ya kujua hii talaka ni kitu gani. الطلاق في اللغة رفع القيد مطلقا، kuondoa fundo la chochote kile katika lugha ndio talaq. Wa huwa ma'khudhun min itlaq al-ba'ir, kama kutokiana na neno kule kumwachilia kamba Ngamia, ukamwacha atembee. Wa fi shar' wa fi al-istilah, lakini katika sheria talaka maana yake pia ni kama imefanana maana ya lugha, raf'u qaid an-nikah, ni kule kuondoa lile fundo la ndoa, bi maana kuivunja ile ndoa. Wa inha al-alaqa az-zawjiyya halan ay al-ba'in au ma'alan ay ar-rajul, kumaliza yale mafungamano ya mume na mke, imma kwa kuachana talaka ya kutorudiana, yani bimaana ile talaka ya tatu, au talaka ambao waweza kumrudia yule mke ambao ni talaka ya kwanza na ya pili. Tena yani tukikusanya tutasema huwa raf'u qaidi nikahi wa inha'u al-alaqati az-zawjiyyati halan au ma'alan bighairi 'iwadin, ni kule kuondoa yale mafungamano ya ndoa baina ya mume na mke, imma kwa kuachana kabisa ambao ni talaka ya tatu, au kuachana talaka ambao waweza kurudiana bila ya nini, bila ya malipo yoyote yanayojiri baina yao. Maana yule mke hatoi kitu kwa ajili ya kuachwa. Tena bilafdhin makhsus, kwa lafdhi makhsus sarih iliyo wazi kabisa. Kwa mfano mwambie anti taliqun, wewe nishakupa talaka, au kinaya, au kadhalika akatumia kinaya kama kumwambia ilhaqi bi ahliki, nenda kwenu. Akiulizwa umaanisha nini, asema mimi nishamwacha yule. Ingawa kama tulivyotaja hapa hatuzungumzii ahkam za talaka. Je, hii ukisema ya talaka ama haiwi talaka? Je, utumie lafdhi gani? Lakini maudhuuna huwa asbabu talaq. Maudhui yetu hapa tuzungumzia sababu za talaka. Lakini huu ni utangulizi ili tuelewe kile tunachokizungumza. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala asema at-talaqu fi kitabillahi ta'ala bi thalathati asma'in. Talaka imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina matatu, bimaana thalathu kalimatin sariha, maneno matatu ambayo kwanza at-talaqu, imeitwa talaka at-talaqu, wal-firaqu was-sarahu. Haya yote yamaanisha talaka. Katika Qur'an imekuja yote ya maneno matatu, at-talaq wal-firaq was-sarah. Kisha akataja dalili, qala jalla thana'uhu ya ayuha an-nabiy idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Hapa ikaitwa at-talaq. وقال عز وجل فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. وهذا الفراق أو فارقوهن بمعروف فراق. وقال سبحانه وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم في أزواجه إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وهذا التسريح، أسرحكن معناه ni wataliki. Na hapa ndio laja swali, hal الطلاق مشروع Am ghayru mashru'un? Hii talaka ni jambo ambalo lafaa kisheria, ulipo kisheria ama halipo? La shakka anna at-talaq mashru'un bil-Qur'ani was-sunnati wal-ijma'. Sheikh asema hakuna shaka kuwa jambo la talaka lipo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na ijma' ya wanaovyuoni, na sheria yetu limewekewa ili jambo la talaka mikakati, kinyume na inavyofanyika leo. Wallahi leo kuna mambo ya ajabu sana yafanyika katika mujtamaa, wewe mwenyewe washangaa. Na tutakuja kuzungumza mengi sana tukiwa tuendelea huko mbele, lakini nitawapeni mfano. Leo kwa mfano, aweza kuwa yule mume amekosana kweli na mke wake, na pengine ile sababu waliokosana si ya kisheria ya watu kuachana. Mara nyingine yatokea kuwa matatizo yako kwa yule mume, lakini matatizo yenyewe ukiangalia, matatizo wakati mwingine yaweza kuwa kwa yule mwanamke, lakini hayapelekei katika watu kuachana. Wakati mwingine hakuna tatizo la kisheria, si tatizo basi. Kwa mfano, yule mke amwambia mume wake, mimi lazima mfanye kazi. Mume asema, si mimi nakupa kila kitu kihitaji, wakihitaji kila kitu unachokihitaji sinakupa, kuna kitu wakosa bwana, lazima mfanye kazi. Mbona wenzangu wote ninasoma na wao wafanya kazi, mimi sifanyi, naonekana mwanamke wa nyumbani. Fahamu? Sasa hii ni sababu kweli ya kisheria kumfanya mwanamke mpaka kufikia kusema nataka talaka kweli. Sasa yafikia yule mke aleta rabsha pengine ndani ya nyumba mpaka amua aende kwao. Sababu nini? Lazima nipe ruhusa mfanyikazi. Tayeb, yule mke enda kwao, mashaallah, apokelewa kwa mikono miwili na wazazi wake. Una nini mwenyetu? Bana, mimi mume wangu hataki kunipa ruhusa mfanyikazi. Kaa hapa. Simefahamu? Kaa hapa. Kwani umkosa nini hata kudhalilisha namna hiyo? Ukaona familia yachangia katika kufarikisha baina ya yule mke na mume. Lakini ukirudi kisheria, ikiwa kweli mpaka mwisho ufikia yule mzazi aweza kumuita yule kijana, njoo hapa, muate mwanangu, achana naye. Ah, kwa lipi bwana? Hii kweli wewe mtu mzima nikuulize swali, yaweza kuwa ni sababu ya kumfanya mimi nataka stara ya mtoto wako, nampa kila anachokihitajia abakie nyumbani, ana lazima atoke ndiye akafanye kazi mahali ambapo pengine kuna waume na wake wamechanganyikana, mimi namkataza. Ansoma bwana, tena jifakhirishe, ansoma bwana, kama wataka, kama utaki basi. Sasa hebu tuangalie kikweli sheria yatuamrisha sisi nini katika suala la talaka, kuwa hata yule mke akiwachwa yabakia wapi? Askinuhunna min haythu sakantum, atakikana aishi katika nyumba ya yule mume wake anayemwacha katika ule muda wote wa eda mpaka eda yake iishi. Kwa nini? La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akajalia khairi wakasikizana wakarudiana, kwa sababu Uislamu wahimiza zaidi wabakie pamoja kwa sababu ya maslaha mengi. Si kuwa ili jambo la talaka kuwa halifai, la, zikija sababu zake sheria haikukufunga usemavyo pingu za maisha, kija sababu zake sawa. Lakini wale wazazi waambia tena awatu akiwa katika nyumba nani ya mzazi. Na hii asili yake yatokana na kutofahamu kisheria kuwa yule mwanamke anapoolewa haki za wale wazazi zageuka za kwa nani? Kwa mume. Bimaana aweza kuwa yule baba ni mgonjwa, na wapeni mfano ili muelewe. Yule mke akamwambia mume wake, nenda kumwangalia babangu mgonjwa. Mume akamwambia usiondoke hapa, kaa nyumbani. Ni wajibu kwa yule mke kubakia. Hatusemi ufanye hivyo, Hatusemi mfanye hivi, lakini tuzungumza ile haki imefikia kiwango gani. Ni abakie pale nyumbani, sababu ni haki ya yule mume kule kutoka kwake na kubakia kwake nyumbani. Lakini tizama yule mume akadharauliwa katika haki yake kama ile. Bimaana yule mke amekuja kwako wewe baba au mama, ukampokea kwa lipi? Labda pengine agwarurwa makofi huko na nini, ukasema ndio akimbia kwako. Basi tu sababu kama hii ndio itaji. Kisha sasa yule mume akawa atatiwa dhiki, lazima lazima umwache, lazima umwache. Sasa mimi natakia nini kumwacha? Ni mke wangu, nampenda, tuna watoto, hii si sababu amwache. Wallahi mzazi, ni kweli waweza kumsimamia mtoto wako kula na kunywa na vitu hivi, lakini ile saada na furaha ya mtoto wa kike ni kuwa katika nyumba yake na watoto wake na mume wake. Kuna saada iyoipata ni mtoto wa kike, na haitapita muda mrefu, sababu shetani ndio anayechangia katika mambo kama haya. Mwisho ile mtoto wa kike akili zake zikirudi sawa sawa, atakumbuka kuwa alichokifanya nini ni makosa. Si kazi tu, nenda kenda kule kwenye kazi, akaudhiwa, akafanywa hili, akafanywa lile, maskini akarudi akaona, silikuwa ninakaa mimi na furaha yangu, mume wangu anipa kila kitu na watoto wangu, leo nasema nampikia hiki nampikia kile. Kuna ile saada ambayo iko baina ya mume na mke wakiwa katika nyumba yao. Sasa hapo yageuka kutoka katika mahaba ya wale wazazi, aona hawa wazazi hawakuwa na busara, wao ndio walioniharibia maisha yao. Almuhimu, jambo la talaka liko katika sheria. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja. Qala ta'ala: at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun biihsan wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un 'alim. Wa qala ta'ala: wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Ikipelekea kuwa waatane, basi Allah atamtosheleza kila mmoja, huyu atapata kheri yake na atapata kheri yake. Ikiwa hakuna njia yoyote isipokuwa kuatana, basi waatane na Allah atajalia kheri kwao. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna. Haya yametajwa katika sehemu nyingi za Qur'an. Ni jambo liko kisheria. والنبي صلى الله عليه وسلم طلق بعض زوجاته من غير رجعة وبعضهن أرجعها. Na Mtume صلى الله عليه وسلم amefanya talaka, ametaliki bila ya kumrudisha yule mwanamke ambaye aliambiwa akiingia kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam sema a'udhu billahi minka. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake akasema a'udhu billahi minka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, wajilinda na Allah kutoka na mimi, basi nenda kwenu. Akaachana naye siku ile ile ya kwanza. Watallaqa ba'dahunna wa arja'aha, na wako katika wake zake ambaye amemwacha kisha akamregesha, ka Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anha, kama vile Hafsa binti Umar Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwacha. أخرج الحاكم في المستدرك عن قيس بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق حفصة بنت عمر. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwahi kumtaliki Hafsa binti Umar. Kisha akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudia. Waqala qala li Jibril alayhi salam, Jibril ameshuka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, raji' Hafsata, mrudie Hafsa, fa innaha sawama qawama, huyu mwanamke yuwafunga sana somo za sunna, asimama visimamo vya usiku, wa innaha zawjatuka fil janna, na huu ni katika wake zako utakao kuwa nao peponi. Wal hadith rawahu Abu Daud. Wa Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam talaqa Hafsata thumma raja'aha. Hadha alhadith sahahahu al-Allamah al-Albani rahimahullah. Walau kama ingelikuwa ni jambo la haram asingefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kilaweza kufikia mahali kuwa yabidi iwe hivyo. Na kadhalika ijmaa ya wanavyuoni katika jambo hilo. Lakini hapa sasa kuna suala muhimu: liman yakunu haqqu at-talaq, biyadi al-mar'a am biyadi ar-rajul? Hii talaka hii iko katika mikono ya nani? Je, iko katika mikono ya mume au mikono ya mke? At-talaqu fi al-asli haqqun liz-zawji. Talaka katika asli ni haki ya yule mume, si haki ya mke. Bimaana mume ndiye anayetoa talaka, si mke anayetoa talaka. Lau kama ingelikuwa mpewa mke, mngeona nyinyi, mngepewa kama 100 hivi, acha tatu, yani balaa. Allah musta'an. Bado tuko katika utangulizi, hatujaanza kuzungumza mashakil au sababu zinazopelekea katika talaka. والطلاق في الأصل حق للزوج للأدلة من القرآن والسنة. ما دليل katika Qur'an na Sunna ala لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Haya maneno yakaelekezwa kwa nani? Kwa waume. In talaqtum an-nisaa, nyinyi waume mtakapo wataliki wanawake. وقال تعالى وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا. Na hapa pia mazungumzo yakaelekezwa kwa nani? Kwa waume. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن. Kwa kazungumzo haya mazungumzo wakaelekezewa nani? Wanaume. وقال تعالى يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. Kwa mazungumzo bado yaelekezwa kwa waume. وفي حديث أو في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كانت تحت امرأة أحبها. ابن عمر سema alikuwa chini yangu mke nampenda, wakana abi yakrahuha, na baba yangu Umar alikuwa hampendi yule mwanamke, mimi nampenda lakini Umar alikuwa hampendi. Faamarani abi an utalliqaha, akaniamrisha baba yangu nimwate. Faabaitu, nikakataa. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikamtajia hilo mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Abdallah ibn Umar talliq imra'atak, ewe Abdullah ibn Umar, muate huyo mke wako, maadamu babako amekwambia muache, muache. Msije hapo mkajifanya na mimi pia naambia mwanangu mwate huyo, kwani wewe ni Umar, wewe ni Umar wewe. Hii hadithi haimaanishi kuwa baba yoyote tu akija akimwambia mwanae mwate huyo basi ni lazima mwate. Na ndio Imam Ahmad alipoulizwa swala akamwambia, ikiwa babako ni kama Umar basi mwate. Umar hawezi kumwambia mwanawe mwate ule kwa dhulma, ana sababu za kisheria za kumwambia hivyo. Na wewe pia baba ukimwambia mwanangu yule mke hakufai yule, mimi naona mwache, ikiwa ni kwa sababu za kisheria za kikweli kwa hafai yule mke, basi hapo sio kwa kuwa mbaba ansema, ni kwa kuwa kiusawa yule mtoto asiishi na mwanamke kama yule aliye na hali kama ile. Lakini halitachukuliwa neno lako moja kwa moja. Kama hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza Umar kwa nini, kwa sababu yuwajua haiwezekani kwa Umar amwambia mwanawe ili jambo isipokuwa ana sababu za kisawa sawa. Lakini si baba yoyote kwa hivyo. Ashahid ni kuwa aliyewata hapa nani? Ni Ibn Umar, ndio ameambiwa mwache. Kwa hivyo kumaanisha talaka iko kwa mkono nani? Ya mume. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أيضا أنه طلق امرأته وهي حائض. كذلك tukio lingine la Ibn Umar, alimtaliki mke wake akiwa yule mke katika haidh, yuko katika damu yake ya mwezi. Na hili ni jambo ambalo pia watu hawalijali siku hizi. Yeye kitu akimtuma talaka atoa tu, aangalie yule mwanamke katika ada yake ya mwezi, ni wakati gani atalikiwa yule mwanamke. Mambo mengi sana yafanyika ovyo tu.
Na yote yabebewa kutokana na nini? Na watu kutotaka kuisoma sheria, kuisoma dini yao. Na wengi katika wale walinganizi utaona ulinganizi wao ni kuzungumzia mambo kijuu juu tu huku, badala ya kuwasomesha watu. Watu wakawa wafahamu mambo haya kisheria enda vipi. Wewe angalia kwa fanywa mara ngapi, zaitwa nini hizi? Almuhimu utaona kuna aliko kinchorwa picha, tena zinchorwa zile picha za wale wanaoitwa mashehe wale na nini, waje kuzungumzia mambo ya mafungamano. Lakini hizi ahkam, je, wawasomesha watu na kuelekeza? Nyingi utaona ni fikra za watu tuzizungumza. Alhasil, Ibn Umar aliwahi kumwacha mke wake akiwa na haidh, fadhakara dhalika Umar linabii sallallahu alaihi wasallam. Umar al-Khattab akaja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwanangu amemwacha mke wake akiwa katika nini? Haidh. Faqala murhu falyuraji'ha, muamrisha amregeshe. Thumma yutalliqha wa hiya tahirun au hamil, kisha amtaliki akiwa katika tahara ambayo hajamkaribia. Sababu pia akimkaribia kuna uwezekano akabeba nini? Ujauzito. Kwa haijulikani atakaa eda gani. Kwa hiyo mwanzo atahirike, akishatahirika hapo, baada ya hapo kitaka kumwacha, kabla ya kumkaribia umwache, ili awe yuwajua ile eda yake itakwenda vipi. Au awe katika ujauzito. Wengine wafikiria kuwa mwanamke hawezi kutalikiwa akiwa katika ujauzito, bali yawezekana, na eda yake itakuwa mpaka atakapojifungua, ayadhana hamlahunna. وفي حديث امرأة قيس بن شماس قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقبل الحديقة وطلقها تطليقة. Huyu mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nataka mume wangu aniwache, naogopa kuingia katika dhambi. Akataja sababu zake, akamuuliza, utamrejeshea bustani lake? Manake ndio alikupa kama mahari, na hii ni khulu. Akamwambia ndio. Kama hamrejeshee na wewe muache. Yule bwana akatoa talaka. Ashahidi ni kuwa talaka imewekwa katika mkono wa nani? Wa mume. في هذه الأحاديث شيخ سيما أو في هذه النصوص وفيها قال أو في هذه نصوص صريحة بأن الطلاق بيد الرجل أي الزوج. Hizi nusus ziko wazi kwa talaka katika mikono ya mume. ومن حكم وأسباب جعل الطلاق بيد الرجل أمور. Katika hikma ambayo leo ndo tutazungumza haya tumalizie, katika hikma ya kuwekwa talaka katika mkono wa yule mume kuna mambo mingi sana. Minha anna ash-shari'a al-hakim awjaba ala az-zawj al-mahr. Sheria imemwamrisha mume ndiyo asimamie jambo la mahari, yeye ndo anayelipa mahari. Waja'alahu mas'ulan an ahli baitihi, na sheria ikamfanya mume kuwa ndiye msimamizi wa watu wake wa nyumbani, yeye ndiye provider kama wanavyosema, anayetoa nafaka. Yas'a min ajlihim, enda mbio kwa ajili yao. Wayaqumu biwajibatihim, mambo ambayo ni wajibu kuyatekeleza kwa watu wake wa nyumbani, yeye ndiye anayesimamia. Kwa sababu hii talaka ikiwekwa katika mikono yake. Na leo waonekana wale wanawake wanaokaa majumbani na waume zao wasimamia kile wanachokihitajia, waonekana wako nyuma. Na ukweli wa mambo hivi ndivyo asli inavyotakikana, kwa yule mume kazi yake kusimamia pale nyumbani. وأيضا أن الرجل أضبط لمشاعره وأقوى تحملا. Kadhalika pia mwanamume ni zaidi katika kudhibiti hisia zake na aweza kustahimili sana katika jambo hili. Wa aktharu sabran min almar'a, na ana subra zaidi katika jambo hili kuliko mwanamke. Fayakunu ahras ala baqa'i rabit al'alaqati az-zawjiyya. Kwa yule mume utamwona anapupa zaidi kubakisha ile alaka baina yake na nani? Na mke wake. Nikasema lau kama hili jambo lingekuwa katika mikono ya wanawake, mara moja akikosana na wewe pale pale unaweza kuachana.
Wa aidan anna ar-rajula sayatahammalu nafaqatin maliyya satalhaquhu idha talaqa, yule mume pia bado kuna vitu atatoa, kuna pesa atatoa akimtaliki yule mke, kuna mambo atamsimamia yule mwanamke. Iwe sawa ni katika asema sawa min muakhar sadaqin au nafaqati idda, pengine labda kuna kumebakia bakia katika mahari hajalipa, lazima alipe, au katika eda yake yule mke lazima atamsimamia, au mahrin jadidin, ikiwa ataka kumrudia na eda ishaisha itabidi alipe tena mahari upya na ndoa mpya, au nafaqati zawajin jadidin maratan ukhra, asimamie yale yanayohitajika katika ndoa mara nyingine, ikiwa ile talaka imepita ya kwanza kwa mfano mpaka eda ikaisha, kumrudia tena ana nafaka nyingine la sasa lazima asimamie. Wahakadha. Walihadha ja'ala Allahu alqiwamata biyadi ar-rajul, kwa sababu hiyo Allah akajalia usimamizi kwa mkono wa mwanamume. Qala ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Qala ash-shaykh walau ju'ila at-talaqu biyadi al-mar'a, na lau kama talaka ingekuwa katika mikono ya mwanamke, madha sayahduth, wewe wafikiria kutokea nini? Lakhtallat almawazin, mizani zingeharibika, zingegeuka geuka. Wala mastaqarrat alhayatu azawjiyya, na maisha ya ndoa yasingekuwa na utulivu. Lisur'ati ta'athur almar'ati wa indifa'iha wara'a al'atifa wa dha'fiha, so mwanamke ni haraka sana katika kufuata hisia zake. Waweza kumwona mwanamke ni wate ni wate ni wate mpaka majirani wasikie, mpaka yule mwanamume akitembea kwa jirani angalia chini, aibu hizi bwana, ni wate, aishakuata. Msikia, aishakuata, mbona uniwata, mbona uniwata? Si wewe ulikuwa ni wate ni wate. Sasa akumbuka sasa, narudishwa kwetu, labda itakuwaje, nitaenda vipi, jambo fulani nitapata wapi, na hili litakuwaje, watoto wangu. Sasa yamjia yule shetani akishaondoka sasa, amwata inni bari'un minki, ashamtia kwenye shimo sasa, amwata sasa, akili zake zarudi sawa sawa. Sasa ndiyo pale ikishaisha basi atuma watu, mwambieni arudie, basi ashaisha, naomba msamaha, sifanyi tena. Si wewe ulikuwa ukililia wewe? Hivi ndivyo alivyo, afuata yani hisia zake azitanguliza sana, hafikiri. Idh laysa hunaka ma yahmiluha ala al-anati wat-tarawi, mwanamke hana kile kinachopeleka. Si wote wako ambao alhamdulillah waweza kujidhibiti, lakini mara nyingi mwanamke hajizuii na kufanya upole katika mambo, wala hafikirie. Haithu innaha la taghram shay'an, mwanzo mwanamke hana gharama yoyote, kiwato yani hana gharama. Wallahi wako wanawake wasema wataka kuachwa, kwenda mbio ili wawachwe. Sababu nini? Pengine ashachoka na yule mume, hana haja naye, sio? Lakini akili yake akiwatwa, nitaka niwekewe flati yangu, nitaka nipewe pesa kila mwezi, manake ng'ombe huyo akamuliwa maziwa tu kila siku, sio? Unaona mambo yenda hivyo. Alafu kuna watu humu katika mujtamaa wetu wabaya sana hao. Hujifanya wao wafanya kazi ya makadhi. Yesi kadhi, lakini hujifanya wafanya kazi ya makadhi, kuleta sulhu baina. Sasa bwana, na hawa watu hawa mara nyingi wawa compromise na wanawake, na mara nyingi huoa hawa, akiona yule acha kitu kama hiki, mwambie akuache, mwambie akuache, kumbe yeye ashapiga mipango. Wallahi alazim yafanyika. Kisha watu mara usikia amempiga yeye chuo. Kweli yafanyika sana. Si mwataka kwenda kupeleka kesi zenu mahali ovyo ovyo, si kadhi huko bana, nenda kwa kadhi. Asaje kusikia sasa wewe ukimwacha itabidi huyu kwa sababu umezaa naye mtoto mmoja umpe flati yake. Nani aliyesemayo anipe mtoto wangu aende akajitafute huko? Si yeye mwenyewe ndo ataka talaka. Shika talaka nipe mtoto wangu. Haya, Tafuta pa kwenda. Yaani wewe unataka kufanya mimi nikitega uchumi chako? Mimi usimamizi wangu nitakusimamia wewe kiasi cha kumlea mtoto wangu tu, na mtoto wangu. Lakini usifanya nipe flati yangu au utakwenda kwenu. Flati yako kazi gani? Sina jukumu hilo. Wanipa jukumu ambalo si langu bwana. Kwa kuna wengine wafanya kusudi, na mara ngapi zishapata kesi kama hizo. Watu tujiketia mahali tu hivi kisha sasa aliyeomba talaka nani? Ni mke. Mimi sitakumwacha. Mimi nitajivua. Okay, kujivua sasa hakamu zake ni tofauti. Hao mashekhe yao hawana kujivua, hao zote kwa talaka tu, ili yule mume aingizwe kwenye damage. Kwa akiona kuwa hana gharama yeye, hiya majlubun ilaiha almal, mali yaletwa, basi yeye mara moja tu atasema apewe talaka. Wa aidan rubbama yu'jibuha rajulun akhar fatarmi bitalaq. Wakati mwingine pia kuna wanawake wengine waovu, amtaka mwanamume mwingine. Ingelikuwa talaka ingekuwa nishakuacha wewe mume, enda kwa mwingine wako pia hayo yafanyika. Watadhhabu watatazawaj biman raghibathu wa hawathu, kisha ataenda kuolewa na mwingine ambaye amemtaka yeye, pia haya yafanyika. Wakadha. Wallahu subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim bi khalqihi. Tayib, ilikuwa ni utangulizi tu wa jambo la talaka, lakini insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja tutaenda pole pole kuzungumzia sababu moja baada ya nyingine katika sababu za talaka biidhnillah, na kidogo tutatawassaa na kutaja mifano mingi hai. Kitu kimoja nataka niwatahadharishe, wakati mwingine naweza kutaja mfano hai, sio kuwa eti kuna tukio fulani limetokea hivyo hivyo, lakini napiga mfano ili iwe ibra. Sasa kuna watu wengine labda pengine limetokea kwake kweli hilo, na hii nakumbuka kuna kitabu nilichosomesha hapa, ikawa mpaka wengine wasema yule anikusudia mimi yule, siyofahamu. Sasa sikizeni vizuri, ikiwa waona mazungumzo wewe waingia ndani yake, basi wewe ndo nimekukusudia, usifikirie huko la nakukusudia wewe. Mfahamu eh? Ruka juu shuka chini, kama unakosa umelifanya katika haya tutakayozungumza hapa. Waingereza wasema if the cap fits you wear it. Ukiona kofia ya kutosha we vaa. Kwa yani msidhanie kuwa eti kwa sababu hili jambo limetokea katika familia fulani tutalinyamazia kwa sababu sije wakaona labda ni sisi ndio tunaokusudiwa. Sababu haya maneno tutakayozungumzwa hapa yatawagusa wengi sana. Sababu zile zile, binadamu si sisi tu, wawe Saudia, wawe Yemen, wawe Kenya, wawe Tanzania, sababu zile zile mtaziona za kariri. Sasa kusije kukatajwa sababu hapa ndio sababu yule bwana nikusudia ni yeye na kukusudia wewe. Ikiwa we umo basi jirekebishe, jirekebishe. Si hapa mmetaja mfano mke anambia nataka talaka, akiwata mbona ni wata si wako wako ni wako wako wangapi? Waambia. Na mara nyingine waambia yule mwanamke aweza kuwa Allah amemneemesha na mume, amfanyia kila kheri anayohitajia. Na yeye alikuwa kwao, na sizungumzi hivi madharau, la, ndio hivyo ilivyo. Alikuwa kwao akiuza viazi vya karai, bajia, yuko kwao kule majengo majengo huko kule kwetu kule, aruka matope wakati wa mvua na nini. Kaolewa bwana, apelekwa Nyali, haikuwa vizuri, akajisahau, ni wate ni wate. Akiwatwa akumbuka bajia za Kihindi, bajia sijui gani, viazi vya karai. Sasa mbona nina watu, mbona na kisha rudi. Sasa niseme hivi kwa mfano, iwe kweli kuna mtu amfanyika hivi, umeona anikusudia, najuaje mimi? Najuaje mimi? Mfahamu nafikiri eh? Kwa hivyo nawaambieni kabisa, kuna watu manake paka uleta salamu, bwana mwambie yule, mimi najua nikusudia, mimi hata sikujui. Kwa nini kuwepo kwa nyumbani kwako mkiwa mwatana? Hata siku najuaje mimi hizo sababu? Kwa hiyo tutazungumza wazi na mifano hapa ili watu wajiepushe na mambo haya. Tosha, familia zimevunjwa sana bwana, sababu ya ujinga wa watu kutofahamu. Nyingi tu waweza kushangaa watu wazima bwana, babake mke aweza kuita njoo hapa, mwate huyo mke, mwate.
Kuna nini? Pengine hata hawajakosana, basi tu anamchukia yule mume, mwache. Ikawa nyimbo. Na yule mtoto wa kike kwa kuwa amheshimu na kupita mipaka na kumuogopa mzazi wake, aona mimi siwezi kumkhalifu babangu alivyosema. Wallahi wako watu waenda kupewa talaka na wala hawana chochote baina yao kwa sababu ya familia kuingilia, kisha wakitoka wale watoto wa kike, mtoto wa kike asikia vibaya. Sisi tuishi na makadhi wako ndugu zetu, tuwajua, watueleza mambo mengi. Yule mume aweza kusema mbele ya kadhi, amwambie yule kadhi, naomba kabla sijatoa talaka muulize huyu mke wangu hapa, nalipi mimi baya ili nimtaliki? Yule kadhi asema yule mwanamke anyamaza kimya, hana chochote cha kusema kwa huyu mume wangu ni muovu katika ile maneno, isipokuwa ni familia imeingilia, waachane waachane. Kadhi usikie, sina matatizo mimi, hana muata kwa kuwa shindikizo lao ni lazima watu, hanshamwata. Atoke mwanamke nje aongojwe na familia yake, aambiwa nini? Mabruk, mashaallah. Hivi jambo la talaka lapewa pongezi, yani kama raha, sio? Nyinyi mfanya kazi ya Ibilisi. Sasa sisi tunajua hadithi ya Mtume sana, Ibilisi aika arshi yake kwenye bahari, kisha wauliza wale wanajeshi wake wale waovu, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, mpaka aje mmoja amwambie nini? Sikumwacha mpaka amemtaliki mke wake. Fayuqarribuhu, amwambia anta, wewe ndio umefanya kazi bwana. Sasa usiwe wewe ni agent wa Ibilisi. Fanya bidii usiwe agent wa Ibilisi wa kuleta matalaka katika majumba. Tosha jamani, watoto waishi wabeheneka. Mtoto hana mahaba ya baba na mahaba ya mama. Hii ni jambo la tia dhiki. Ni marefu haya, naona nimezungumza sana. Aktafi bihadha alqadr, wallahu almusta'an. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.